Zile za kwamba watu walitoroka kambini siku moja kabla ya mchezo, sasa inaingiaje moja kwa moja kwenye mchezo?
Ndio hiyo sasa, sio mahujumu.
Kwa sababu wale watu walicheza mchezo.
Uamini kwamba ndio hujuma inawezekana?
No, look. Preparation ya mchezo inaanzia nje. Sawa, inaanzia nje. Kwamba kaa kambini, utaingia kambini muda fulani, utatoka muda fulani. Si umeelewa vizuri?
Nakuelewa vizuri mkongwe.
Hutoki hapa mpaka muda fulani, tutatoka kuelekea sehemu fulani. It's a plan. Kila kitu kiko plan. So kwenye hiyo plan ya ambayo inafanywa na taasisi, wewe unapaswa kuifuata kwa sababu hiyo ndio kazi yako. Si umeelewa vizuri eh? Hiyo ndio kazi yako. Ukishindwa kuifuata, ina maana ni sehemu ya discipline, sehemu ya nidhamu. Hii katika eneo la nidhamu, ukivunja taratibu, ina maana umekosa nidhamu.
Kiungo, nakuelewa, labda unisaidie kitu kimoja.
Unaelewa vizuri? Eh.
Mimi kwa picha hiyo unaoniambia, naona kama uongozi wa klabu ya Simba umekosa nguvu kabisa, kwa sababu kama siku moja kabla ya mchezo tuhuma ni kwamba wachezaji walitoka kambini, au wachezaji walitoka kambini bado wakaja wakacheza na hiyo mechi. Yaani kwa ninachokifahamu mimi, labda watu hawakutakiwa hata kuhusika na huo mchezo wenyewe.
Kama kwa mfano wewe ukiambiwa njoo saa 2 hapo kwa unakuja saa 2:15. Kuna mtu anaweza kushikia fimbo uje saa 2:15. Si mpaka ili ifike muda sasa upelekwe kwenye disciplinary kwa committee, right?
Hajakuelewa vizuri.
Wewe ni mtu mzima, sio? Umeelewa? Wale wote ngoja, wale wote ni watu ngoja, hakuna wale wote ni watu wazima.
Yaani mimi kiungo, unakwenda katika mechi ya dabi.
Achana kwangu na nimekuuliza swali moja.
Sawa, watu hawakuwa kambini. Uongozi mnafuatilia, na kama wanavyosema maandalizi ya mchezo yameanza mapema camp, kuangalia mnavyo behave humo ndani.
Ndio maana nikakuuliza, nisikilize kwa makini.
Hao watu ambao hawakuwa kambini na bado wamecheza mchezo, na nyinyi viongozi wa Simba leo ndo mnakuja mnasema tunawapeleka kamati ya nidhamu wakati tayari timu ishafungwa.
Unaona kwa mfano
Hamuoni kwamba nyinyi wenyewe tu peke yake hamkuwa sawa sawa?
labda mfano labda Jonas, labda wewe na Jonas.
Yaani mngeweza kuzuia hayo mapema tu.
Sikiliza basi, labda wewe na Jonas Maziku hapo. Si mnatuongoza kwenye show? Sio? Tunaambiwa Jonas saa 2. Nyinyi mmekuja saa 2 na dakika 50.
Ndio. Mfano sasa.
Nakupa mfano. Sio, umeelewa vizuri? Saa 2 dakika 50. Tumeshafika saa 2 dakika 50. Ni moderator nyie. Tunawatoa nje kwanza.
Hatustahili kuna nini?
Nasema kwanza tunatoa nje kipindi kwanza kiendelee ama kisiendelee?
Tunatakiwa tolewe nje.
Kipindi kinatakiwa kiendelee kisiendelee?
Kipindi kinaendelea.
Hamna viongozi, nani anatakiwa kuongoza kipindi wakati muda huo?
Tutakiongoza kiungo.
Mwisho siku, ngoja nikwambie kitu kimoja, mwisho wa siku unaongoza kipindi, ukitoka pale sasa yanakuja kujadili.
Ndio yanajadiliwa sasa.
Kwanza una rescue situation, ukisha
Sawa mkongwe. Alafu sasa tutarudia ukisha excuse.